Pasi Milioni kakangu, niko fresh, niko fresh, niko on, niko fire. Sina pressure yoyote kakangu.
Mechi kama tatu hivi ilikuwa no goli, mashabiki wa Simba kidogo ilikuwa pressure juu. Leo unaona nyingi sana Dar City Kala.
Au unaangalia kwa sababu kwa mfano ukiangalia kama ile mechi tuliocheza na Mtibwa ile pale, kwa kifupi nilionea sana huruma wachezaji wangu walicheza mazingira uwanja ule kakangu hatari, uwanja si una maruirui si. Yaani uwanja ambao unaweza ukacheza ile maji maji ukapata tale malazi ya ngozi kichocho. Kwa hiyo wakacheza mpira kana kwamba yani kama alikuwa ananyanyaswa na mazingira ya ule uwanja kakangu. Kwa hiyo ndio maana matokeo uliyoona yani, lakini Simba Sports sisi kama unatueta kwenye uwanja kama hapa Lupaso kaka hatari. Wenyewe hawaamini wa jamaa madogo sio wanajiita Manchester City sio nani? Hawaamini kilichowatokea kakangu. Leo hatari, leo amepigwa pasi kama milioni 1 kana 200,000, sio nyingi kivile kakangu.
Tunaweza tukasema kwamba Simba ndio imerudi sasa, ikiwa mchezo ujao mnakuja kucheza hapa hapa kwa Mkapa na Tanzania Prisons ligi kuu, mmeachwa takriban pointi 10, lakini maneno mengi ambayo yanaongeleka chini kwamba hata msimu uliopita waliongoza, lakini wakarudi kwenye Simba, mkarudi kwenye nafasi yenu. Msimu huu vipi? Inaweza kajirudia kama msimu uliopita?
Yote kwa yote, kwanza nawashukuru sana viongozi wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye kama yeye Mwenyezi Mungu ndo aliotuwezesha kutumia viongozi wetu kutumia akili ya ziada kumrudisha Clatous Chama mwamba wa Lusaka, engineer. Ujio wake tu Chama umebadilisha Simba yote kakangu. Yaani umebadilisha Simba yote kwa hapa Lupaso au Prison wakae wajipange. Maana wale slogan yao ni urekebishwaji wa tabia. Sasa waje vizuri watulie. Huyu Chama tuliompata sasa hivi, hapa Lupaso umekoswa ndo zile sita ambazo hata watani wetu wa jadi vile vile tushapiga vile vile goli 6 bila, 6 kwa tairi, 6 kwa yai. Kwa hiyo sina wasiwasi na wote, Simba imerudi upya. Yaani imerudi upya. Na leo ukiangalia madogo tumepanga kikosi cha kawaida tu. Shabalala tumwambia leo pumzika, choma mahindi, Kapombe choma mahindi, Ukija ukiangalia kipa wetu Aishi Manula ambaye anadaka mpaka upepo, leo tukwambia leo Sky kabisa golini. Baadhi ya wachezaji wote wale ambao ndio kikosi cha kwanza leo hatukuwachezesha ile kivile, kwa sababu kama tungesema tuanze tufungulie ule mziki wetu, hao leo walikuwa wanakula hata goli 40 kakangu. Nilikuwa sina wasiwasi na yote kakangu.